Kwa majina ninaitwa Mhandisi Fadhili Chilombe, meneja wa TANESCO wa mkoa wa Morogoro. Jana tulipata tukio moja kati ya matukio ambayo yamekuwa yakitusumbua sana katika mkoa wetu, ni matukio ya watu kujihusisha na wizi wa mafuta ya transformer. Tumesumbuka sana maeneo mengi kwamba unakuta baada ya muda fulani hivi transformer halifanyi kazi, wakati ilikuwa zima, tukifuatilia tunakuta mafuta yameibiwa. Matukio ya aina hiyo na mengine yanayohusisha kwa mfano uibaji wa kopa yamekuwa yakiendelea kwenye mkoa wetu. Sisi kama mkoa kwa kushirikiana na vyombo vya usalama tumechukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba haya matukio hayaendelei kujitokeza, na kufuatia jitihada hizo ambazo zimekuwa zikichukuliwa pamoja na vyombo vya usalama na sisi wenyewe, jana tulipata bahati ya kukamata watu wanaojihusisha na biashara ya mafuta ya transformer. Wale tuliowakamata walikuwa ni watu ambao wanatuhumiwa kununua yale mafuta ambayo yamekuwa yakiibiwa huko. Wateja wanapata kero kwa kukosa umeme kwa sababu ya wao kuiba. TANESCO mkoa wa Morogoro tuko imara, na naomba niwape taarifa kwamba TANESCO hapa sasa hivi pana timu mpya, meneja ni mpya, afisa usalama mpya, kila kitu kipya. Jana taarifa iliyotokea pale ilionyesha kwamba, taarifa ya kiintelijensia ilionyesha kwamba yule mtu tuliyomkamata anajihusisha na ununuaji wa mafuta. Na jana tulipokwenda pale tumemkuta na mafuta sio mengi, lita 5 za mafuta. Imani tulionayo ni kwamba upo uwezekano kwamba wako ndani ya shirika wako watu ambao sio waaminifu. Inawezekana wanacheza coordination, hatuna uhakika na hilo, lakini tunalifanyia kazi. Ninachosema ni nini? Popote walipo, awe mfanyakazi awe sio mfanyakazi, tutahakikisha mtandao huu tunaumaliza.
Ilikuwaje bwana? Tunaona hapa kuna tukio la mtu kukamatwa na mafuta ya transformer.
Hapa bwana,
Wewe umeshuhudia nini hapa?
hapa bwana nishashuhudia kama unavyoona sisi tunafanya biashara za kuchoma choma. Huyu mtu alipitia mlango wa uani kuja hapa ndani. Kuingia hapa ndani, baada ya muda mfupi maaskari final katokea na kuja kumkamata hapa.
Alikuwa na nini yani wakati anakuja?
Alikamatwa na kidumu cha kina mafuta, tujajua mafuta gani.
Na ni mteja wenu wa chips.
Kwa kweli sio mteja wetu wa chips, ila alitokea tu kwa mara moja.
Huko askari wali
Kwa kweli kwa hapa hatujawahi kumuona hata siku moja, ila kuna baadhi ambao Waarabu tunawafahamu ambao wenye mji wao.
hao Wahindi waliokamatwa na wenyewe ni kwa nini wamekamatwa?
Hao wamekamatwa kwa kuhisiwa kuwa ule mzigo ni wa kwao ulioletwa hapa.
Kwa sababu tumeunda task force ambayo inahusisha watu wa TANESCO kwa ajili ya kukamata hao wanaojihusisha na wizi wa mafuta ya transformer. Unajua wale ndio wataalamu. Sisi hata polisi ukiyaona mafuta ya transformer pale huwezi kuyafahamu. Kwa hiyo wenzetu wa TANESCO ndio wapo kwenye zoezi hilo, wanaendelea kukamata wale wote wanaojihusisha na wizi wa mafuta ya transformer. Kwa hiyo nafikiri wakisha wakamata basi watawaleta kwetu polisi hapa kwa ajili ya hatua za kisheria.